Tumsifu Yesu Kristu. Ndugu zangu, kama nilivyowahabarisha mwanzoni mwa adhimisho la Ekaristi Takatifu kwamba leo tunaadhimisha Dominika ya 4 ya mwaka B, mwaka wa Kanisa. Sasa ni vizuri niwaeleze mahubiri yangu yatakuwa na utaratibu gani. Mwanzoni kabisa tuwekane sawa. Mwanzoni nimewaambia mwamisa kabisa kwamba leo tutatafakari pamoja juu ya sakramenti ya ubatizo, sakramenti ambayo inatupa kibali, haki na wajibu wa kuwakemea pepo wachafu kama manabii. Kwa sakramenti hiyo ya ubatizo tunashiriki unabii, tunashiriki ukuhani, tunashiriki na ufalme wa Kristo mwenyewe, na tunakuwa warithi wa ufalme wa mbinguni pamoja na Kristo. Ndugu zangu, hayo ndiyo yatakuwa mahubiri yetu ya leo. Kila mmoja wetu anapaswa kuwa nabii, lakini kila mmoja wetu pia anapaswa kusikiliza na kusikia sauti ya nabii. Masomo yetu ya leo matatu, ujumbe ni kuwa wasikivu kwa sauti ya manabii na sisi pia kuwa manabii. Kumbe kuna kufanya kazi ya unabii na kuna wajibu wa kusikiliza sauti ya nabii. Ni kama Kiswahili wanasema nipe nikupe, si ndio? Ndio Kiswahili cha sasa hivi, nipe nikupe. Katika somo la kwanza, wale ambao mlikuwa mnasikiliza vizuri, maanake wengine mnasinzia kwa sababu ya hali ya hewa inakaa ubaridi ubaridi, basi watu wengi nimewaona wanasinzia, wanafanya zoezi la kuvua samaki, wanakwenda wanainuka, wanakwenda wanainuka, lakini haidhuru, yote ni mapenzi ya Mungu. Katika somo la kwanza tunasikia Musa anapewa ujumbe na wale wana wa Israeli ambao ana jukumu la kuwaongoza. Na ujumbe wa wana wa Israeli kwa Musa ni kwamba wanaogopa kuendelea kuongea na Mungu moja kwa moja. Sijui kama mmesikia hiyo. Wanaogopa kuendelea kuongea na Mungu moja kwa moja, wasije wakafa. Mungu anatisha. Na hivyo ombi hilo walilitoa pale mlima Horebu. Wanamwambia sasa Musa, sikiliza, tukubaliane. Hii tabia ya kuwa sisi tunaongea na Mungu moja kwa moja au mubashara hatutaki tena, tunaogopa tusije tukafa. Sasa mwambie bwana mkubwa aendelee na ule utaratibu wa kuwa anatuinulia manabii. Ndio somo la kwanza limesema hivyo kwa wale ambao mlikuwa msinzii. Aendelee na ule utaratibu wake wa kuwa anatupatia manabii. Hawa ndio wanakuwa katikati yetu sisi wanadamu na Mungu, kwa sababu mambo ya kuongea na Mungu yanatisha. Mungu anaongea kwa mtindo wa radi na ngurumo, sisi hatuko tayari. Tunataka umwambie Mungu aendelee na utaratibu wake wa kutuinulia nini? Manabii. Na hayo wanayasema pale mlima Horebu. Na Musa anasema, wazee, haina gogoro, mimi nitamwambia bwana mkubwa aendelee na utaratibu wa kuwa anainua manabii. Na ndiyo maana ukisoma Agano lile la kwanza unakuta nabii yuko Musa mwenyewe. Baada ya Musa uzee unaingia, upofu unaingia, mnafahamu simulizi lake lilivyokuwa. Ametoka na wana wa Israeli na apeleka nchi ya ahadi. Kufika njiani pale amefanya kazi nzuri kweli, amepambana na Farao, amepambana na wale wachawi wa Farao, si mnakumbuka kile kitabu cha Kutoka? Apambana pale, kafika Farao akaanza kumtisha, akaita baraza la wachawi na manyoka yao pale, akamwambia, wewe Musa mtoto mdogo sana, huwezi kunibabaisha mimi, siwezi kuwaruhusu wana wa Israeli watoke utumwani wapi? Misri. Basi akaita lile jopo lake la wachawi na manyoka yale yakamtisha Musa. Manyoka madogo madogo yanatembea tembea kwenye ile ukumbi wa mkutano. Musa akaogopa. Alipoogopa akamlilia Mungu. Baadaye Musa alifanya nini? Tayari nimeshawacha chaka. Musa alimlilia Mungu. Alipomlilia Mungu, Mungu akamwambia Musa, acha utoto bwana. Fimbo uliyoishika ukiipiga chini itatokea joka kubwa kama chatu. Fanya hivyo Musa. Musa akachukua ile fimbo akapiga chini, pwap. Mara moja joka kubwa likasimama, likaanza kumeza nyoka mmoja baada ya mwingine kati ya wale nyoka wa nani? Wa Farao. Ndio mnapaswa kutambua hiyo. Na Musa akawa mshindi. Safari ya kwenda nchi ya ahadi ikaanza. Anafika bahari ya Shamu, anakutana na bahari. Musa akaanza tena kulia, Mungu angalia sasa kuna bahari ya Shamu, hawa watu nitawavushaje? Na nyuma kuna jeshi la Farao linakuja, nifanye nini? Mungu akamwambia, Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka na Mungu wa Yakobo, Yahweh, ndio? Akamwambia Musa, acha utoto, fimbo ulioshika tandika bahari ile. Musa akatandika ile bahari, bahari ikagawanyika, likapatikana daraja kama la Mheshimiwa Magufuli kule Mwanza Busisi kule. Wana wa Israeli wote wakapita. Akamwambia, umevusha wana wa Israeli, wamevuka bahari, geuka nyuma. Akageuka, tandika bakora tena lile daraja. Akatandika bakora, daraja likafanya nini? Likavunjika. Wana wa Israeli wakapita na Farao na jeshi lake wakafa maji. Ndiyo kazi ya nabii hiyo. Wako jangwani, ndiko mambo yalikomharibikia nani Musa. Akaambia watu hawa, Mungu wana kiu, wameshakula mikate, sasa wanataka maji ya kunywa, nitapata wapi maji? Ni jangwani. Akamwambia gonga mwamba pale. Musa akatia mashaka, badala ya kugonga mara moja akagonga zaidi ya mara moja. Akamwambia Musa, umekosa imani, adhabu yako inakufuata, matokeo yake hautaingia nchi ya nini? Ya ahadi. Nitakuua njiani, nitakufisha, nitakuua. Na kweli walipokuwa wanaendelea kuelekea nchi ya ahadi, Musa akaiona nchi ya ahadi kama vile ng'ambo pale. Akafariki Musa, na nafasi yake ikachukuliwa na nani? Yoshua. Ndiyo hiyo somo hilo linaenda kujitetea kwamba Mungu amesikia ombi la wana wa Israeli kwamba aendelee kuwainulia nini? Manabii. Musa akaambiwa, ulitia mashaka jangwani kwa sababu ulikosa imani jangwani, sasa mzee ninakuua. Musa akaufishwa na Mungu, alafu Yoshua akafanya nini? Akanyanyuliwa kulipeleka taifa la Israeli, na Mungu akaendelea kutengeneza manabii wake. Anainua manabii kila uchao, kila uchao, kila uchao, mpaka nabii wa mwisho ni nani? Yohana Mbatizaji. Kwa hiyo somo la kwanza linaanza kueleza kutajwa kwa nabii na linaeleza wajibu wa kumsikiliza nabii. Sasa tuone sifa za nabii ni zipi? Sifa ya kwanza, nabii ni kutabiri mambo yajayo. Akitabiri mambo yajayo yakatokea kweli kama alivyotabiri, huyo ni nabii wa kweli. Sifa ya pili, awe nabii ni mtu anayetafuta utajiri wa Mungu, sio utajiri binafsi, sio mtu mwenye kujitafuta. Hiyo sifa ya pili, sio mwenye kutafuta noti na utajiri. Sifa nyingine ya nabii, yeye ni semeo la Mungu, aseme maneno ya Mungu na sio maneno yake. Hiyo sifa ya tatu ya nabii wa kweli. Sifa nyingine, asiwe mtu mwenye kutafuta umaarufu, awe ni mtu anayemfanya Kristo awe maarufu na sio yeye kuwa maarufu. Sifa nyingine, Awe ni mtu anayewapeleka watu kwa Yesu na sio kwake binafsi. Sifa nyingine, akiishi kile anachokihubiri. Huyo ndiyo nabii wa kweli. Hasa dunia ya leo imejaa manabii wa uongo rundo rundo. Watu wanatafuta noti za kupiga na wao wanajiita manabii. Na Waswahili wanasema wajinga ndio wali wao. Siku hizi kuna manabii wengi sana. Unasikia kanisa la fulani, kanisa la mambo, kanisa sijui la nani. Kanisa inapaswa kuwa kanisa la Kristo. Sasa hapo ndipo tujichunguze na sisi, wewe ni nabii wa kweli? Na kama ni nabii wa kweli, wewe unamsikiliza nabii wa kweli? Maana yake kwenye msafara wa mamba na kenge wamo, si ndio? Nakuta mtu anatangaza mimi nabii, nyie wote waumini wangu kanisani mkitoka nje mtakutana na magari aina ya V8. Kila mmoja atakuta funguo iko kwenye gari lake pale, naingia anawasha anaondoka. Je, baada ya misa hii mkitoka nje mtayakuta hayo magari ma V8 yanawasubiri? Lakini watu wanawafuata manabii wa uongo. Mtu akipata gari la V8 ana uwezo wa kifedha wa kulihudumia? Anaweza kuendesha gari? Nyumbani ana parking ya kutosha? Ana hela ya kujaza mafuta? Manake gari kiwaka tu lita 5 imeshaondoka. Somo la kwanza linatudai watu kuwasikiliza manabii wa kweli na sio manabii wa uongo. Na sisi tuwe manabii wa kweli na tusiwe manabii wa uongo. Na sifa za nabii wa kweli nimeshawatajia. Tuone katika somo la pili. Somo la pili, Paulo yeye anatanabaisha wazi kabisa kwamba watu wa ndoa, aliyefunga ndoa au aliyeoa na kuolewa, muda wake mwingi anautumikisha au anautumia kumhudumia mwenzi wake wa ndoa. Na hivyo huyo baba, huyo mama, kama atasimama vizuri katika nafasi yake kama mama familia na baba familia, huyo tayari anatekeleza unabii wake katika sakramenti ya ndoa. Baba familia, ukibeba majukumu yako kama kichwa cha familia, ukatunza mkeo, ukatunza watoto, ukawapa mahitaji yote ya muhimu kama baba familia, wewe ni nabii tayari. Sasa kuna kina baba wengine Januari imeshaingia hii, lakini hajui mtoto wake anasoma shule au hasomi, na kama anasoma darasa la ngapi ukimuuliza hafahamu, hajamtimizia mtoto ada, hajamtimizia mtoto uniform, hajui mtoto anaishi vipi. Mbaya zaidi hata mkewe hajui ana changamoto zipi, lakini yeye kazi yake asubuhi ni kufoka, lazima msalimie, mimi ndio baba familia. Beba majukumu yako kwanza, alafu kutambulika kama baba familia kutafuata baada ya kuwa umetekeleza majukumu yako kama baba wa familia. Ndiyo hiyo. Mama wa familia anakuwa nabii katika familia yake akisimama imara kama mama familia. Mama ndiye mwalimu wa kwanza wa watoto, kuwafundisha dini, kuwafundisha utu wema, ni kazi ya mama. Sasa kina mama siku hizi wachache sana wanatekeleza majukumu yao kama manabii katika familia. Wako bize, mko bize, si ndio? Mko bize kama mdomo wa mbuzi, si ndio? Mchana mnatafuna na usiku mnatafuna. Mama ni mwalimu wa kwanza. Mtoto akizaliwa neno analolitamka ni mama. Mtoto akizaliwa akianza kuongea hatamki shemeji au wifi, utasikia mama.
Hata baba zima na kitambi chake, mambo akimchachia utasikia analia mama. Nasema huyu mzee vipi na kitambi chake anamtaja mama? Maana yake nini? Mama ana nafasi ya kwanza katika malezi na makuzi ya mtoto. Wewe mama unasimama katika nafasi yako, unatoa malezi bora kwa watoto. Wengi wako busy wanatengeneza ujasiriamali, si ndio? Mnatengeneza juisi ya ukwaju, juisi ya mapera. Hamna muda wa kukaa na watoto, kulea watoto, familia. Mtoto ni zawadi ya Mungu. Tumetelekeza zawadi ya Mungu. Tuko bize kutafuta pesa. Itakusaidia nini kupata mamilioni ya pesa na kuharibikiwa watoto wako? Baba asubuhi anaondoka, mama asubuhi anaondoka, watoto wanabaki na mtumishi, mfanyakazi wa ndani. Mama yuko bize, anaondoka, watoto wamelala. Anarudi saa 5, watoto wamelala. Hana habari watoto wamekula au hawajala, wamekutana na changamoto zipi, mama hana habari. Ukiwauliza asema fadha, maisha magumu, tunatafuta ada ili watoto wetu waendelee kupanda magari ya njano, si ndio? Tumeacha malezi, tumekumbatia vitu visivyokuwa vya msingi katika makuzi ya mtoto. Tuko bize tafuta hela, bize. Nisipotafuta fedha nitakuwa mtu wa nani? Mama, simama katika nafasi yako, lea watoto vizuri, utakuwa na uzee mzuri baadaye ukiona watoto wako wanaenenda kwa utaratibu wa Mwenyezi Mungu. Ukishangaa tu mtoto ameshakuwa mvuta bangi, analamba unga. Ni hatari, hatari kubwa. Watoto wanakutana na changamoto nyingi katika maisha yao na hawana pa kukimbilia. Baba yuko bize, mama yuko bize. Baba hana muda wa kukaa na watoto. Watoto wana maswali, atayajibu nani kama sio baba, kama sio mama? Mko bize. Sasa niwaambie nyinyi wazazi, nyinyi mtakuja kushtuka mbuzi kisha kula mkeka siku moja. Unakuja kushtuka mwanao ameshakuwa shoga, ameshakuwa msagaji. Vipi mmekaa kimya eh? Tulieni, dawa ingie sasa. Kwa sababu wewe mama, wewe baba, hukuwa na muda wa kukaa na mtoto wako. Mtoto kishaharibika, amesoma vizuri, anaongea Kiingereza kizuri, lakini hana msaada wala faida kwa kanisa wala kwenye familia. Ana digrii moja na digrii mbili, anaongea Kiingereza kama Mwingereza, lakini ni shoga. Vipi patamu hapo? Kijana wako wa kiume anakuletea mwanamume mwenzake, huyu ndiye mme wangu. Utalia kama nyati. Baba, mama, simama katika nafasi yako. Na huo ndio unabii ambao Mtume Paulo anawaeleza Wakorinto, kila mmoja aliyeoa na ambaye hajaolewa atekeleze unabii wake katika familia yake. Mama umuheshimu baba, baba umuheshimu mama. Huo ndio unabii. Magomvi ya hadharani hayalipi wala hayana tija. Mnagombana mbele ya watoto, huo sio unabii kama wazazi mbele ya watoto. Mama anasimama anamtukana baba yake, mme wake, amtukana, lioneni baba lenu lilivyo, halina akili hata punje. Angalieni li mama lenu halina akili. Unasema maneno hayo mbele ya watoto, huo sio unabii. Kama kuna changamoto mnatoana pembeni. Mke wangu leo nikupeleke Nazareti, unamnunulia juisi, mnaanza kusemana. Mkitaka mnakuwa mnapigana mnapigana kwa timing, hata wahudumu wasiwaone kama mnapigana. Mkirudi nyumbani hali ni shwari, watoto wasijue, msiwakwaze. Ole wake anayewakwaza walio wadogo. Afadhali angefungiwa jiwe la kusagia na kutupwa wapi?
Baharini hata kama unajua kuogelea, utaogeleaje na jiwe shingoni? Maana yake hata maiti yako isifanyiwe mazishi. Huo ndio unabii. Mtoto umleavyo ndivyo akuavyo. Somo la Injili. Hapo nimemaliza somo la kwanza na somo la pili kuhusu unabii. Somo la Injili sasa, unabii unapatikana vipi? Mwinjili Marko yeye anatuletea mazingira ya sinagogi katika maeneo ya Palestina ya wakati ule. Kila mji ulikuwa na sinagogi. Sinagogi ilikuwa ni maeneo ambayo watu wanasoma neno la Mungu, wanafundishwa neno la Mungu, wanatafakari neno la Mungu pale. Na Yesu inasemekana katika somo la Injili ilikuwa ni siku ya Sabato, siku ya Jumamosi. Watu wamekusanyika, wanasali sala zao, wanasoma neno la Mungu pale, na Yesu anaalikwa. Lakini mwinjili Marko hatuelezi kwamba Yesu alikuwa anafundisha nini. Mara moja tu anasema alitokea mtu mwenye pepo mchafu akamwambia Yesu wa Nazareti, umekuja kufanya nini? Umekuja kutuangamiza? Una pepo mchafu anamkiri Yesu. Kiri Yesu kwamba ndiye mwana wa Mungu, mtakatifu wa Mungu, Yesu wa Nazareti, na anatambua uwezo wa nguvu ya Yesu wa kuangamiza pepo wachafu. Na Yesu mara moja anamwambia, kaa kimya, fumba kinywa chako, mtoke. Yesu anaongea kwa mamlaka. Baada ya kuwa amekaribishwa kuongea na hadhara ile, unaweza kusoma kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 13 aya ya 15. Yesu anaongea na lile kusanyiko, na pepo mchafu anamtambua Yesu. Na Yesu anamwambia, fumba kinywa chako, mtoke. Ndio wajibu ambao tunapewa na sisi kumwambia shetani au pepo mchafu, fumba kinywa chako, mtoke. Masia anaangamiza utawala wa shetani. Hilo lilikuwa ni tarajio rasmi la wana wa Israeli, na hilo lilitimizwa na umwilisho wa Kristo. Tulipoimba amezaliwa Mwokozi, yani umwilisho wa Kristo, mateso yake, muda si mrefu tunaingia kwenye Kwaresma, kifo na ufufuko wa Kristo ndio vilivyoleta ukombozi wa mwanadamu kutoka utumwa wa shetani, kutoka utumwa wa pepo mchafu. Sasa ndugu zangu, Yesu yuko katika maeneo ya Kapernaum. Kapernaum ni ufukweni mwa ziwa Genezareti, ambapo kuna sehemu ya mapumziko, ndipo kuna sinagogi hapo, ndio Yesu alikuwa pale. Na hilo sinagogi kwa kawaida lilikuwa halina paa. Kutokuwa na paa jengo linaashiria kwamba mafundisho ya Kristo ni kwa watu wote, hayafungwi na mazingira fulani, hayafungwi na watu wachache, ni kwa ajili ya watu wote. Sisi kama wafuasi wa Kristo, kama nilivyosema, kwa sakramenti ya ubatizo tunakuwa manabii. Lazima tumshuhudie Kristo kwa matendo yetu mema, maneno na matendo yetu mema. Wewe katika maisha yako, katika mtaa wako, katika familia yako, katika maeneo yako ya biashara, wewe ni nabii. Mtaani wanakuona wewe kama nabii, kama Mkatoliki, unayaishi maisha ya Kikatoliki au ni vurumai vurugu kwa kwenda mbele? Kuna mtu mmoja ananiambia, Father, mimi bwana, maeneo yangu ya Rwanzari pale, ukipiga tu kona pale msikitini ndio nyumba yangu nimejenga pale. Mimi Rwanzari nzima sina rafiki, kwa sababu asipendi mimi mtu anizoezoee. Nikasema ni mtu hatari sana. Rwanzari nzima huna rafiki? Jiulize maisha yako wewe, unavutia watu kwenda kwa Kristo? Leo pia tumeona Yesu anatumia mamlaka yake kuponya magonjwa. Mwenye pepo mchafu anampa uhuru na matumaini. Sisi kama wabatizwa, wagonjwa tunao majumbani, wagonjwa tunao mahospitalini, tunawatendea kwa huruma.
Kuna baadhi ya watu hawatunzi wagonjwa wao vizuri. Unakuta mgonjwa anapewa chakula cha asubuhi. Kama ni uji na viazi anapewa dirishani. Haya, chukua uji na viazi, utakuwa unakunywa kujisikia. Sisi tunaenda kazini, tunaenda kupanda mpunga, tusije tukachelewa. Ikifika saa 6 wanamsukumia tena ugali wa dagaa. Hawajui amekunywa uji au hajanywa. Ikifika jioni anapewa makande. Haya, utakuwa unajihudumia, sisi tunaenda kulala, tumechoka na kupanda mpunga. Mgonjwa anakuwa na kihoro, mgonjwa anakufa vibaya. Kama una tabia hiyo, wewe una pepo mchafu. Kutumia karama zetu kwa kukomboa watu kutoka utumwa wa shetani. Anasema wazi alikuja kutumikia, sio kutumikiwa. Akasoma Injili ya Marko sura ya 10 aya 45. Anayetaka kuwa mkubwa na awe mtumishi wa wote. Kasome pia Injili ya Marko sura ya 10 aya ya 42 hadi ya 43. Kuwa na moyo wa kuhudumia wengine, moyo wa kujishusha, moyo wa kuwa mtumishi wa wengine. Tulio wengi tunapenda kutembea mabega juu, si ndio? Mabega juu. Mabega juu. Mimi ndiye mwalimu wa kwaya, kwa hiyo nikisema mimi ndio nimesema. Mbona unisikilizi wewe? Mimi ndio mwenyekiti wa kwaya, sikiliza. Mimi ndio Father Mambo, wote wote kaa chini, kimya wote. Ukienda kutembelea familia unakutana na kakigoda, nasema mimi siwezi kukaa kigoda. Si unaona na hii mimba yangu hii sasa nikikaa kwenye kigoda nitainukaje sasa? Maana hata mwanaume akiwa na tumbo sana anakuwa na mimba, si ndio? Unachagua familia tajiri ndizo unazozitembelea. Wale maskini hohehahe hawana nafasi kwa Father Mambo, si ndio? Ukifika nyumba unaangalia nyumba, nyumba nzuri na sofa kochi, ndio. Nifungulie, washeni basi na kiyoyozi jamani. Anawasha na kiyoyozi. Unasubiri na bia zije, Bia zinaitwa mwanamke nyonga, si ndio? Zile bia unakula bia kwenye familia tajiri. Kila siku familia zile zile, Father Mambo hakauki. Zile familia hoi hoi umeshazipiga mtama, huna mpango nazo. Wewe sio nabii. Nabii anakuja kufanya yale ambayo Kristo mwenyewe aliyafanya. Kutumikia na sio kutumikiwa. Kifika kwenye familia, nipeni makochi jamani, kalie makochi. Mimi na shida ya mgongo, bila kunipa kochi siwezi kukaa. Sogezeni ile sofa kochi nikae basi, manake kuna ubavu mmoja ulishagapinda kwa sababu ya kitambi. Mtumishi wa wote, kutokupenda ukubwa, ukubwa. Uwe mnyenyekevu, mtumishi wa wote. Yesu mwenyewe hakuja kutumikiwa bali kutumikia. Na ndio ujumbe mwingine huo wa kuwa wanyenyekevu, kuwa watumishi. Baba familia, unakuwa mtumishi wa familia. Unakuwa mtumishi mpaka mke wako anakuonea huruma. Hii baba fulani hapana, kazi umefanya acha, ili usifanye. Nikutana na mama mmoja alinifurahisha sana. Nikamwambia, wewe mama vipi? Mbona una kazi nzuri? Mume wako naye ana kazi nzuri. Pesa mnazo za kutosha. Kwa nini unahangaika na biashara tena? Unajua yule mama aliniambiaje? Niwaambie nisiwaambie? Nawaambia. Akaniambia, Father, mimi nahangaika kwa sababu namuonea huruma mume wangu. Nisije nikamuua mapema, ninampenda. Akitangulia mbele ya haki, mimi na watoto wangu tutakuwa wageni wa nani? Unaona hiyo? Mama huyu anatamka hivyo. Na wewe mama unamwonea huruma mume wako. Kama sio kumpiga mitama Jumatatu mpaka Jumapili. Tutumie majaliwa yetu kuwasaidia wenye shida. Nacheka kila siku mume wako nampiga nkwenzi tu. Mara sina hiki, mara sina hiki, sina hiki, sina hiki. Tuwatie moyo walio na vifungo vya shetani. Maisha ya ukimada. Kama we Mkatoliki kwa mfano, unafahamu rafiki yako anaishi maisha yasiyompendeza Mungu. Mfunga safari, nenda kamshauri mwenzako. Mme mwenzangu, kuna shida gani? Mbona hufungi ndoa? Atakwambia changamoto zake, umsaidie kwa sababu tayari ana pepo mchafu.
Lakini ujue kazi ya unabii ina changamoto zake. Utamfuata kumshauri, usiseme kwamba atakupokea. Anaweza kukwambia, ehe, mbona fatafata maisha yangu? Hata kama naishi kimada inakuhusu. Mbona na wewe taarifa zako ninazo? Niseme nisiseme? Unaona mambo ya namna hiyo. Usikate tamaa. Nabii muda wote hapokelewi. Utakutana na changamoto, lakini usikate tamaa. Unapofanya kazi ya unabii, hufanyi peke yako, unafanya na Kristo Yesu. Sisi wote kwa sakramenti ya ubatizo nimeshawaeleza kwamba ni manabii, na hivyo tunapaswa kusimama kidete katika kuuporomosha utawala wa shetani. Sasa mapepo wachafu wako wa aina nyingi. Leo nitataja wachache tu kwa sababu ya muda. Mtu mwenye pepo mchafu atafanya mambo yafuatayo. Atatetea ndoa za jinsia moja. Unajua ana pepo mchafu. Unajua hiyo? Huyu ana pepo mchafu. LGBTQ mnafahamu? Lesbian, LGBTQ, lesbian, gays, bisexual, transgender na queer. Mtu mwenye pepo mchafu mpaka sasa hivi wapo wanatetea ndoa za jinsia moja. Jamani, si ni ugonjwa wa akili huo? Hizo ni akili timamu. Maana yake hata jogoo anakushinda akili we binadamu. Ngoja niwaambie kwa nini nasema jogoo anaweza kumshinda akili binadamu. Jogoo ukimweka karibu na mtetea, si kama mlishagundua nyinyi mnaofuga kuku. Ukirudi nyumbani kafanya utafiti. Niwaambie, kafanyeni utafiti. Hata kama huna kuku, nenda kaangalie kuku wa jirani. Jogoo akiwa anamtafuta mtetea ili ampe, ili mayai yapatikane na baadaye vifaranga, utamuona anaanza kumnyemelea taratibu. Anakula, anakula, anamzunguka, anamzunguka, anamzunguka. Na baadaye unaona anabadilisha jogoo mtembeo wake. Anaanza kuwa anazunguka. Maana anamwambia hivi, ukipokea ombi langu takujengea gorofa, takuwekea na maji, takuwekea na furniture. Huyo ni jogoo, anamwambia mtetea, sio jogoo mwenzake. Pepo mchafu mwingine anaweza kujitokeza katika usagaji, utoaji mimba, ulevi. Mtu analewa Jumatatu mpaka Jumatatu. Huyo ana pepo mchafu, msaidie. Mwambie ndugu yangu, punguza kinywaji, sio mwisho wa dunia. Ulevi wa namna hii hutasomesha watoto, hutajenga nyumba, utastaafia kwenye nyumba ya kupanga kwa sababu ana pepo mchafu. Kuna mtu kweli bila pombe maisha yaendi, unajua hiyo? Hata kama amelala usingizi unaweza kumuita mambo, mambo, haitiki. Lakini ukichukua tu chupa mbili za bia ukazigongesha, anaamka mara moja. Anajua kumekucha. Ni usingizi ndio unaomnyang'anya chupa ya bia. Jambo jingine, uzinzi na uasherati. Huyo ni pepo mchafu. Pepo mchafu huyo, uzinzi na uasherati. Yaani uasherati ni baba mzazi wa uzinzi. Sijui kama mnanielewa. Tuko kanisani hapa, kuna mwingine asali, anaangalia tu kwa upande wa kina mama na upande wa kina mama anaangalia upande wa kina baba. Humu ndani kanisani sasa hivi ninavyohubiri hapa. Na baada ya hapo utaona tu baada ya misa namba anamfuata. Kaka, kaka samahani. Samahani kama nitakukwaza lakini ni kama tulisha kukutana Gongo la Mboto, si ndio? Naomba namba yako ya simu. Ya nini hayo? Maana wewe una pepo. Ushirikina. Imani za waganga wa kienyeji ndugu zangu zinatula Tabora. Kitu kidogo tu mganga wa kienyeji. Kitu kidogo tu mganga wa kienyeji. Changamoto katika ndoa, mganga wa kienyeji. Nafahamu kuna kitu kinaitwa limbwata, mnafahamu? Limbwata mnaifahamu? Inaitwa dawa, inaitwa kanonenone dawa hiyo. Wakikuchanganyia kwenye ugali uliolowekwa na kisamvu cha karanga, parokiani hapa kaliki. Tuwe makini na mbinu za mwovu shetani, pepo mchafu. Unaenda kwa mganga wa kienyeji unajisalimisha. Mimi natokea Rwanzari, sijui ni mtaa fulani, huko mapokezi hapo. Alafu naambiwa utamuona mtaalamu kesho saa 10 ndio zamu yako.
Huyo aliyekupokea anatanguliza taarifa zako kwa mganga wa kienyeji. Kuna mtu fulani, jina lake fulani, amekuja amevaa tisheti nyekundu. Sasa huyu ametokea Rwanzari Konani. Ukifika tu mganga wa kienyeji akamwambia, wewe taarifa zako ninazo, usiku nimeota. Wewe unatoka Rwanzari ndio. Alafu na kawaida ya kuvaa shati jekundu na michirizi mieusi na mieupe. Ndio. Ukitoka wasema, ai kweli yule mganga bwana. Mimi sijasema chochote. Ameshanitabiria ninakotoka, shati nalopenda kuvaa. Huyu ni mganga wa kweli. Taarifa zako jana ulipeleka mapokezi na mapokezi walishazipeleka kule. Unaambiwa kalete kuku mweusi au kuku mweupe. Hivi nyi wazee, kwa nini hamjiulizi hao waganga wa kienyeji? Kwa nini wao hawakuagizi wapelekee matembele na nyanya chungu? Tuwe makini na waganga wa kienyeji. Wajinga ndio waliwao. Tubadilike, tumtumainie Kristo Yesu. Kama kuna changamoto katika ndoa, funga novena, piga magoti. Hivi mnajua hiyo? Kama mke wako anakusumbua sana, unajua kina mama nao ni waovyo. Jamani, tembeeni muone. Kuna kina mama waovyo, wana maudhi. Saizi kanisani wametulia, ngoja aingie nyumbani. Baba anakelembeshwa balaa. Kama mama anakusumbua, baba funga novena. Piga magoti, funga novena. Mwambie Mungu, yule mwanamke uliyenipa siku ile kanisani sasa amekuwa wepa. Mnafahamu wepa? Ni zile waipa za magari zinafuta kioo. Amekuwa wepa huyu mama, Mungu nisaidie. Huyu mama ataniua. Alafu Mungu huwa hashindwi. Ingawa hata kina baba wepa wapo pia, si ndio? Wapo. Kama mwenzi wako wa ndoa anakusumbua, piga magoti, usiende kwa mganga wa kienyeji, piga magoti, funga novena. Mungu huwa anajibu mpaka unamuonea huruma na unajuta kwa nini nilimuomba Mungu hili. Anaweza akamshughulikia huyo mama anayekusumbua, huyo baba anayekusumbua, akapigwa hata stroke, akawa anavuta mguu mbwerere, anakwenda hivi kama ndege imevunjwa bawa na nani. Atakusumbua tena, ataenda viwanja na kamkono kako hivi. Ni kupiga magoti, unamlilia yule aliyekupa mke, aliyekupa mume, ajibu maombi yako. Tuache kutangatanga kwa waganga wa kienyeji. Pepo mchafu anaweza kujitokeza katika uvivu wa kusali jumuiani, kusali Jumapili. Pepo mchafu anakuzuia usiende kanisani. Kupokea rushwa, pepo mchafu huyo. Matumizi mabaya ya ofisi. Kristo Yesu ametuletea elimu mpya katika somo la Injili. Alikuja atukomboe na woga wa mwovu shetani hapa duniani. Alitufia msalabani ili atukomboe kutoka utumwa wa dhambi. Alifufuka ili atukomboe dhidi ya kifo. Pentekoste tukapata Roho Mtakatifu atakayeshindana na roho na pepo wachafu ili atuimarishe. Mafundisho ya Yesu ni nabii wa kweli anayeongea kwa mamlaka. Anagusa maisha ya watu, na sisi tuguse maisha ya watu kwa maneno yetu na matendo yetu. Je, sisi leo hii tunawasikiliza manabii? Je, tunatekeleza unabii wetu bila uoga? Kuna mwingine anasema, hebu sema ukweli. Anasema hapana father, nikisema ukweli nitaumia. Anapindisha pindisha ukweli. Hapana, sema ukweli, upasue jipu, kiini kitoke. Usipindishe ukweli. Kamua jipu, kemea pepo wachafu popote ulipo. Na ukifanya hivyo utakuwa unaitendea haki sakramenti yako ya ubatizo. Tuwe manabii popote tulipo. Mama kuwa nabii katika familia, baba kuwa nabii katika familia yako, sister kuwa nabii katika maeneo yako, mwanakwaya kuwa nabii katika utume wako wa kuimba, padri kuwa nabii katika utume wako wa kuongoza kundi la Kristo Yesu ili wote wafike mbinguni. Ukifanya hivyo unakuwa umetekeleza na umetendea haki Dominika ya leo, kuwa nabii wa kweli, na unachokisema ndio ukiishi. Waingereza wanasema you are to walk your talk.
Uyaishi yale ambayo unayasema. Sio ukiwa kanisani unasema hivi, ikiwa Jumapili kanisani uko hivi, ukitoka mitaani uko vile. Hapana, usiishi maisha ya ndumila kuwili, maisha ya rangi mbili. Lakini pia kuwa nabii ni kuwa mtu wa msamaha, kusamehe waliokukosea, waliokuumiza. Katika maisha tunaumizana, si ndio? Kila mmoja lazima awe tayari kusamehe wengine. Hasa kauli mbiu ya sasa hivi, ukimkosea mtu anakwambia dawa ya moto ni nini? Ni moto. Muosha huoshwa. Mwaga mboga na mwaga ugali, si ndio? Tuondokane na kauli mbiu za namna hiyo. Tuwe tayari kama nabii kuwasamehe wale wote waliotukosea katika safari yetu ya kwenda mbinguni. Mwenye masikio tumsifu Yesu Kristo.